Nipo shega nimewaka mastaba, nimependeza nina swaga, artist wa vibration.
Yes.
Oya spy jini take me photo, wana ndoto tufanye promo, hadi pisikali wawe choto, wakeshe kunisifu nyoko. Shaka.
One Day Yes TV Online. Sisi.
Asalamu alaikum ndugu zangu Waislamu na jambo kwa Kristo na machali zangu, mambo vipi? Na Diju kama Diju kutoka ni Island King, na leo kwenye Exclusive Interview niko na msanii maarufu sana na ni msanii ambaye ana jina na anajulikana nje ya Nyarugusu Camp Balenciaga, na kwa makini na usikiliza atakachokiongea leo. Kwenye kamera director Saki. Bwana, mambo vipi kaka?
Shwari.
Kama kawa.
Kaa.
Mwingine anasemaje?
Mnyama tumshukuru Mungu.
Yes, naona umewaka kaka.
Ah, kawaida bwana.
Sasa umependeza kinoma cheni nini.
Asante sana.
Yes, labda tunatamani kujua gharama ya cheni yako imechukua shilingi ngapi?
Ah, hii cheni hapa inakuja na dozen kwa complete inakuwa ni 70,000.
Yeah. 70,000. Yes, labda twende chap chap chini juu, yani kuanzia kiato, suruali na nguo uliyovaa na glasi zote ni shilingi ngapi?
Ah, sijui kama vyote ni shilingi ngapi, leo moja moja.
Yes.
Glasi nahisi glasi ni 50,000, maana inakuja na nini? Na begi yake fulani vya Kinyamwezi.
Yeah.
So hapa ni mtumba 8,000.
8,000.
Hapa inakuja complete nime design, so kiatu nafikiri 70,000 inajulikana au 20.
Yeah. Yes, na labda tunaona kama umetoboa sikio hivi au vipi?
Hamna stoboy, mimi nabandika.
Hiyo umebandika.
Hapa na kiume.
Yes. Watu wengi walikuwa wakijiuliza vipi Balenciaga ametoboa sikio vipi?
Hamna, nabandika tu za kiume.
Hiyo umebandika au sio?
Yeah.
Yes, sasa blaza, tunatamani kujua kwenye industry ya muziki ulianza kuimba mwezi wa ngapi?
Mwezi labda niseme mwaka.
Ya mwaka huo.
Mwaka nafikiri kitambo sana, sijui ni mwaka 2012, 14 hivi. Ya 14 na 14.
14. Na tokea uanze kuimba ulikuwa unaimba peke yako, mlikuwa na watu wengine?
Ah, zamani sisi tu kwanza tu muziki.
Yeah.
Tuanza mimi na Shoba moja kwa moja. Maana zamani tulikuwa tunajifundisha kazi ya production.
Yeah.
Ila tukifeli kwa hiyo issue tuanza na kuimba moja kwa moja.
Yes, mkaanza na uimbaji.
Yeah.
Na mpaka sasa hivi kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi mna ngoma ngapi ambazo mshawahi kuzifanya nyewe na mkazipost?
Ah, ngoma sijui, maana kuna zingine ngoma ambazo sikumbuki hata jina.
Yeah.
Kwa hiyo nyimbo ambazo nakumbuka ni za Vibration tu.
Yani vibration ndo nakumbuka.
Yeah, Vibration.
Au kwenye nyimbo zenu nyimbo gani ambayo imefanya vizuri na imewatoa imewapa jina?
I Level.
I Level.
Yeah, Level remix ya. Ile remix nilofanya sana.
Yes. Na labda kwenye hiyo ngoma yenu ya Level nani aliyotoa idea hiyo ngoma?
Sio sisi kwenye kazi zetu waga tunatoa idea, yani inakuwa ni the same. Mimi nikitoa idea, iwe ni kuna idea kubwa hapa, ndio tufanye hivi tufanye hivi kwa.
Yeah.
Yule mwingine anaongezea kitu, kazi inafanyika. Kwa hiyo idea moja inafanyika watu wawili moja kwa moja.
Yaani nyote mmechangia idea ndio mnatoa. Yes. Na labda naye ndo alikuwa mwandishi wa hiyo ngoma.
Mwandishi kila mtu anaandika nyimbo yake, verse yake. Kwa sisi kila nyimbo hakuna mtu ambaye anaandikia mwenzake.
Yeah.
Kila mtu anaandika verse yake. Yaani tukiwa studio, kila mtu ana vibe yake. Tunachapa beat pale, kila mtu atoka nje, mle ndani fresh, inakuwa ni vibe. Kwa hiyo kila mtu anajiandikia kila kitu.
Anajiandaa na mambo yanakuwa unyama. Na labda kwenye uimbaji wako, uimbaji wenu nyinyi wote mnatamani mfike wapi?
Hii nyimbo ya Level imeelezea yenyewe.
Yeah.
Imetag watu mbali. Tunawaza vitu vya juu, level watu wazia hapa.
Yeah.
Ya.
Labda siku moja mje mfike mahali gani sasa?
Ndio tumetagi pale wakina nani, wakina Asake, sijui tufanye mziki kama Asake, akina Rema, akina nani, nafikiri waimba pale, akina Don Jazzy.
Yeah.
Kwa hiyo level kama wale kina Diamond fresh ya. Kwa ni unyama sana.
Na tukiangalia kwenye ngoma yenu ya Eleven ni kama mmeingia sana kwenye style za Asake, imekuwaje?
Kwenye style za Asake pale hapana, maana ile ngoma ifanyika kia level. Yaani imefanyika ki vibration, sio kia Asake, yaani ki vibration.
Yeah. Yes, na watu wengi walizungumzia kuwa mmefanya kama Asake na leo umetoa majibu kuwa mmefanya kivyenu vyenu, sio?
Yeah.
Yes, na labda kuna swala ambalo liko gumzo sasa hivi mtandaoni na linazua taharuki kubwa kwenye mitandao ya kijamii na ikiwemo Wasafi Festival, Wasafi TV, kwenye kundi ambazo zinajulikana Vibration ikiwemo imetajwa pia. Wewe unaichukuliaje hilo jambo?
Ya, cha kwanza ni Sema ni shukrani sana.
Yeah.
Maana mpaka wao wajue pale na kufuatana nyie mafans wa nani wa TV.
Yes.
Kwa hiyo mnakuwa mnapush kazi kwa nguvu sana. So mpaka ufike pale, mpaka tufike pale hata nyinyi pia mmehusika. So ni shukrani sana maana haija kutokea kitu kama hicho.
Yeah.
Hiyo ni level kubwa sana. Kuna kina Wasafi TV, kina Crown Media pale, kina nani.
Yeah.
Level kubwa sana. Kwa hiyo ni shukrani sana.
Yes. Na labda ikatokea nafasi Wasafi TV ikakuhitaji ama ikawahitaji nyewe itakuwaje?
Tunaenda.
Yeah.
Yeah, tunaenda kabisa. Tunafanya kazi kama jinsi anavyotaka Mungu.
Yes. Na labda sasa hivi mnatuandalia kitu gani kipya, kitu gani kizuri ambacho kinakuja kusisimua na kutikisa kambi ya Nyarugusu?
Yeah, niseme cha kwanza kuna nyimbo tumeachia jana inaitwa Style.
Yeah.
Tuliachia kwanza awali audio. Kwa hiyo jana tukaachia video original kabisa, official video.
Yeah.
Yeah, inafanya vizuri, tunashukuru Mungu inafanya vizuri mpaka muda huu. Nakimbiza mdogo mdogo so. Yeah, wazidi kufuatilia tu kazi, kazi ipo YouTube channel.
Yes. Na kuna watu ambao sasa hivi hawana masimu, wanaishia kuona kwenye ma TV na mpaka sasa kujua kama mlipost jana, ili wangetamani kusikia hata kionjo kidogo ama utakavyoimba kidogo watu enjoy ile mnyama.
Yeah. Nipo shega nimewaka mastaba, nimependeza nina swaga, artist wa vibration.
Yes.
Oya spy jini take me photo, wana ndoto tufanye promo, hadi pisikali wawe choto, wakeshe kunisifu nyoko. Shaka
Sasa ni hatari sana.
Unyama.
Alafu kuna kitu watu wanapenda unavyomaliziaga jina lako Balenciaga, sijui unaweza ukawatamkia watu wakaenjoy mashabiki zako.
Ya nasemaga Balenciaga bala.
Sasa ni hatari sana. Umetisha kaka.
Nyama sana.
Na labda hiyo ngoma imechukua gharama shilingi ngapi audio na video?
Hiyo video tuseme audio kwanza ni 70,000 tu kwa Spade Beat pale.
Yeah.
Video na nafikiri video igaramika kitu kama cha M2, milioni 2 ya.
Ana mbili si hela zipo kaka.
Sio zipo, hela zipo bro, zipo kabisa. Tuna force force hivyo hivyo tu.
Ya kiume sio. Na labda leo kwenye Exclusive Interview ningetamani kujua na kuwajuza mashabiki kama Balenciaga vipi kwenye ndoa, maana kuna vidada vinatamani kujichomeka ama kujiingiza hapa kwa Balenciaga inakuwaje?
Balenciaga nipo single because right now mimi na focus sana na kazi, na focus na kazi kwa mimi napenda kazi sana.
Yeah.
Si focus na mademu, si focus na nini kwa na focus na kazi yangu vibration nifike mbali.
Yes. Yaani upo single kabisa.
Kabisa.
Na vipi kuhusu masuala ya ndoa, hujafikiria
Sifikiria hicho kitu maana sijajipata bado.
Yeah.
Bado kwanza najitafuta vibration, Balenciaga najitafuta kwa. Nikijipata najua hapa kila wiki naingiza hii, kila siku naingiza hii, naweza nikaoa.
Yes, kwa hiyo tungetamani kujua, maana umeongelea kuhusu hela za kuingiza kwa wiki, kwa siku. Labda wewe Balenciaga unaingizaje hela malipo yako?
Niseme sisi hatulipwi.
Yeah.
Kwa hiyo hela zetu sisi ni hela za, unajua kazi bosi lazima atoe hata kitu kama chama cha bonus.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa kama unafanya kazi kidogo madogo, chukua hata hiyo nani wiki mbili mkaenjoy.
Yes.
Unajua wiki mbili tunaenjoy. Kwa hapo kwenye kuenjoy utasikia dogo kachukua wiki mbili kanywe soda.
Yeah.
Huwezi kunywa soda wiki mbili, kwa hiyo tunachukua balance.
Ndio kabisa.
Inaume zaidi.
Yes. Kumbe ni hatari sana.
Yeah.
Yes, na leo ningetamani neno moja kwa mashabiki zako.
Mashabiki mimi ningependa kuambia tuwazidi kufuatilia kazi zetu za Vibration. Nafikiri video ipo out kwa sasa hivi, video inaitwa Style. Ya ipo out.
Yeah.
Wazidi kufuatilia kazi na pia kuna kazi zinakuja, banga nyingi sana mwaka huu ni balaa.
Yeah.
Yeah.
Hapo hapo kwenye kuzidi kufuatilia kazi zenu na mashabiki wanatamani kuona vitu vikubwa na vitu yani ngoma kalikali. Labda mnajiandaa kufanya collab na msanii gani ama mnatamani kufanya collab na msanii gani hapa Tanzania au hapa Nyarugusu?
Na sisi hapa camp tushamalizaga.
Yeah.
Kwa collaborations za hapa tushamalizaga. Hatutaki tena nyingine collab ambazo hatutaki
Yes.
collab za nje zipo, tushafanya collab na watu wengi wa nje ambao sio Marekani, hapa Tanzania.
Yes. Yeah.
Ila siwezi kuongea mbele za watu maana inatakiwa iwe nani, iwe kama surprise kwa mashabiki ya.
Ile surprise. Ila unawaambiaje watu wako kuhusiana na hizo collab mbili za watu wa nje?
Kazi ni kubwa sana, kazi ni kubwa alafu itakuwa kubwa sana tukiachia. Ni kubwa afu tena itakuwa kubwa tukiachia.
Yeah.
Kwa hiyo itajidouble kuwa kubwa.
Tegemee na shiko trending namba ngapi au sio?
On trending siwezi kujua, maana si unajua kazi inaweza kuwa kubwa, lakini ukategemea hii ngoma nikiachia itakuwa hit, lakini ukaposti ikatokea kutokuwa hit.
Yeah.
Inawezekana sana. Kwa hiyo mimi sijui kama inaweza kuwa ni hit. Kwa hiyo mimi naamini kama itakuwa ni hit kweli, lakini sijui kama itakuwa ni hit sana nikiipost.
Yes, anaona uhakika kabisa.
Ila naamini. Yaani naamini so kuhusu hit inakuwa ni mipango ya Mungu. Sasa unajua mazingira. Inaweza kachia kazi afu ikose kuwa hit, ikawa kuwa hit, kwa kuachia Mungu tu kama hivyo.
Yes. Yeah. Yes. Na labda neno moja kwa mashabiki wa One Day Yes TV.
One Day STV mafansi wao. Nafikiri ningependa kuambia tu wazidi kufuatilia kazi zetu, kazi za One Day. Oh, yeah, kitu kama hicho.
Yes. Asanteni sana ndugu mpenzi mtazamaji, na ulikuwa nami mwanzo mpaka sasa na maliza kibarua, na ni mtangazaji wako pendwa sana DJ Prince. Ukitaka uniite Ali, zidi kuendelea na kucomment na kama subscribe, fanya kusubscribe, like na comment ili wa kwanza kupata taarifa zetu zaidi. Leo kwenye makamera direct Sake, bila kumsahau One Wave from America Akamj. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi